Linaitwa jinsi dhambi ya mtu mmoja inavyoweza kuingiza laana itayoweza kugharimu maisha ya ukoo mzima. Hii ndiyo topic yetu, au unaweza ukaita mada ambayo tunajifunza ndani ya semina hii kwa muda wa siku 5. Inaitwa jinsi dhambi ya mtu mmoja inavyoweza kuingiza laana itayoweza kugharimu maisha ya ukoo mzima. Na siku ya jana tukaanza somo hili, tukaanza kwa kuangalia maana ya neno dhambi, tukapata maana yake na tukapata pia case study, mfano wa kihistoria wa hadithi ya Abneri, Yoabu na Daudi, na tukaona namna ambavyo Yoabu anatenda dhambi ambayo inamfanya apewe laana inayoenda kugharimu maisha ya ukoo wake wote na kizazi chake. Baada ya hapo, kuna mambo kadhaa tukayaangalia ndani yake ambayo Mungu alitusaidia, na msingi wetu ulikuwa umesimama kwenye kitabu cha Samueli wa pili, ile sura ya pili mstari wa 19 hadi 23. Tukaangalia majiundo yake, namna ambavyo wako watu mbalimbali ambao wanaishi maisha kwa ajili ya chini ya miongozo ya laana. Tukaona ni kwa namna gani, tukapitia namna Mungu alivyotuwezesha kupita. Kwa siku ya leo tunaendelea mbele tena katika semina hii, na leo tunaenda kuangalia laana ni nini. Laana ni nini? Laana ni nini? Tukitoka kwenye laana ni nini, tutaangalia tofauti kati ya dhambi na laana. Tofauti kati ya dhambi na laana. Kwa haya ni mambo makubwa mawili ambayo siku hii ya leo ya pili ya semina yetu tutajifunza. Tuanze kwa kuangalia laana ni nini. Laana ni nini? Laana ni adhabu anayopewa mtu na Mungu mara baada ya kutokutenda katika amri na sheria za Mungu kwa kuabudu miungu mingine. Laana ni adhabu anayopewa mtu na Mungu mara baada ya kutokutenda katika amri na sheria za Mungu kwa kuabudu miungu mingine. Kwa unaposikia neno laana, maana yake ni adhabu ambayo Mungu anampa mtu mara baada ya mtu huyo kutokutenda katika amri za Mungu, sheria na utaratibu ambao Mungu ameuweka. Ina maana kwa Kiswahili kingine unapata laana mara baada ya kutokutii. Maana kinyume cha kutokutendea kitu kazi, ina maana ni hujatii. Kwa unaposhindwa kutii amri na sheria za ufalme wa Mungu, moja kwa moja Mungu anaachilia laana kwako kama adhabu inashuka kwenye maisha yako. Na ziko laana zinazoachiliwa na binadamu katika mamlaka ambayo Mungu amewapa. Mfano, wazazi wanaweza wakaachilia laana kwa mtoto wao, ila laana tunayojifunza mahali hapa ni laana ambayo inaachiliwa na Mungu kwenda kwa mtoto wake, yaani Mungu kwenda kwa mwanadamu. Kwa hatuongelei laana ambayo inaachiliwa na mzazi kwenda kwa mtoto, ila tunaongelea laana ambayo inaachiliwa na Mungu kwenda kwa mwanadamu, ambayo uzuri wake tusome kwenye kitabu hichi cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati sura ya 11 mstari wa 28. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 11 mstari wa 28, neno la Mungu linasema, na laana ni hapo msiposikiliza maagizo ya Bwana Mungu wenu, mkikengeuka katika njia niwaagizayo leo, kwa kuandama miungu mingine msiyoijua. Sijui kama hapo unaanza kunipata. Mungu anaposema kwenye Torati kwamba laana ni hapo msiposikiliza maagizo ya Bwana.
Ina maana Kiswahili kingine msipotii, maana kutokusikiliza ina maana haujatii maagizo uliyopewa, ndipo laana inapokuijia. Kwa laana haiwezi kukuijia kama unasikiliza, ila laana ya Mungu itakuijia kama haumsikilizi Mungu. Na haumsikilizaje? Ina maana hausikilizi kile ambacho amekuandikia kwenye neno lake, kile ambacho anasema na wewe kupitia watumishi wake. Mahubiri unayohubiriwa na watumishi wa Mungu, kama unayadharau hauyasikilizi. Neno la Mungu vile linavyosema, kama unalidharau haulisikilizi. Mashauri unayopewa na wakubwa wako, kama unawadharau hauwasikilizi. Kama ujumbe huo umetoka kwa Mungu moja kwa moja, usipousikiliza wala kuutii kwa mujibu wa Torati, ina maana utapata laana, kwa sababu utakuwa haujaiangalia maagizo ambayo Mungu amekushushia. Na anasema pia ukiandama miungu mingine. Mungu anapoongea kwa habari ya kuandama miungu mingine, anamaanisha ikitokea haujawa na nafasi ya kumwabudu kama Bwana Mungu wako aliyekuumba kwa sura na mfano wako, ukaabudu miungu mingine usiyoijua wala asiyoitengeneza yeye, moja kwa moja laana inakuijia kwenye maisha yako. Sasa kwa dunia leo unaweza ukajiuliza kwamba waabudu miungu ni wachache, kutokana na wengi tunazania kuabudu miungu ni paka kutengeneze sanamu useme huyu ndio Mungu wangu ninamwabudu. Watu wengi wanajua ndio kuabudu miungu, lakini kuabudu miungu kuko katika aina tofauti tofauti. Hata kitu kikipenda sana kukifanya kuliko kumpenda Mungu, ina maana unakiabudu. Na moyo wa mwanadamu umeumbwa kwa ajili ya kitu kimoja kikubwa, kuabudu. Moyo wa mwanadamu umeumbwa kwa ajili ya kitu kimoja kikubwa, kuabudu, kuabudu. Kwa hiyo kama usipoabudu katika Mungu aliye hai, utakuwa unaabudu katika miungu. Na kipimo cha kujua moyo wako unaabudu kitu gani ni yale mambo unayopenda kuyafanya muda wote. Kama mambo unayopenda kuyafanya kwenye maisha yako hayampi Mungu sifa na utukufu, ni mambo ambayo yanaridhisha mwili, yani ni mambo ya dunia, sio mambo ya utakatifu. Ina maana wewe unaabudu dunia, na kama unaabudu dunia, dunia ina Mungu wake, dunia ina Mungu wake, na Mungu wa dunia hii ni Shetani. Kwa hiyo wewe unakuwa unamwabudu Shetani. Ila kama huko duniani unauishi utakatifu kwa kutokutenda mambo ya dunia, kwa hiyo unakuwa unaabudu Mungu aliye hai, kwa sababu utakatifu una Mungu aliye hai, kwa sababu ndani yake utakatifu na Roho Mtakatifu, kwa sababu hakuna utakatifu pasipo Roho Mtakatifu. Si kama unanielewa, si kama unanisoma. Na ukipenda sana dunia, ukipenda sana fedha na dhambi, ina maana unaabudu Shetani. Ndio maana kuna wakati neno linasema sanamu za watu wa mataifa ni fedha na dhahabu. Kwa ukipenda sana hela, inaweza ikawa ni sanamu yako unaiabudu. Ukimpenda sana mke wako kuliko kumpenda Mungu, ina maana unakuwa unamwabudu mke wako. Kuna watu nakuta hasali kwa sababu mume wake amemkataza kusali. Anampenda mume wake kiasi ambacho hawezi kufanya maamuzi juu ya imani yake. Kwa ukijiona ndani yako unamsikiliza zaidi mume wako kuliko kumsikiliza Mungu, ina maana mume wako ndiyo Mungu wako, unamwabudu. Si kama unanisoma. Ukijiona ndani yako unamsikiliza zaidi mke wako, mke wako kila anachosema ndicho anachotekeleza, haumsikilizi Mungu, ina maana unamwabudu mke wako na haumwabudu Mungu. Kwa hiyo kama unasikiliza zaidi vitu vingine kuliko kumsikiliza Mungu, ina maana unaabudu hicho kitu. Ngoja nikuongezee na mfano mwingine, labda utakuwa hujanisoma. Ukiona huko kwenye ofisi fulani unafanya kazi, umeajiriwa, unamsikiliza zaidi bosi wako kuliko kumsikiliza Mungu anachokisema. Hata bosi wako akileta ajenda mbele yako inayoenda kinyume na Mungu, unashindwa kuitetea ajenda hiyo kwa kuipinga.
Unamwogopa bosi wako, unaamua uitekeleze ajenda hiyo kwa sababu unaogopa usipotekeleza labda utafukuzwa kazi. Hata kama ajenda hiyo inakutaka umkosee Mungu wako, ina maana kwa sababu unamsikiliza zaidi bosi wako kuliko Mungu, unamwabudu yule bosi wako. Jaribu kuchunguza ni wangapi ambao mnaabudu mabosi wenu, utakuta ni wengi sana, ni wengi sana. Bosi wako anakuwekea sheria na taratibu ambazo zinakutaka umsujudie yeye, sio Mungu, unamtata tu. Hapo unasema sasa tafanyaje? Nisipofanya tafukuzwa kazi, tafukuzwa kazi. Wengi tumeshikilia namna hiyo na tumebanwa kiasi ambacho hatujui namna ya kutoka. Haleluya! Kwa hiyo nimejaribu kukupa mifano hii ili kusaidie kuona namna ambavyo ukiwa unaabudu vitu vingine katika staili hizo nilizokupa mifano tofauti na Mungu aliye hai, ina maana unajitengenezea adhabu. Adhabu hiyo ni laana Mungu anaiachilia. Na kumbuka kama nilivyokusemesha siku ya jana, Mungu alivyoongea na wewe, huwezi kupata laana peke yako ya kuabudu miungu mingine, itashuka kwako na kwa uzao wako. Jinsi tunavyoendelea mbele zaidi tutaona. Hapa ndipo pale ambapo kuna wapendwa wengi anasema mimi nimemkiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa kama tayari nina Yesu Kristo ndani yangu, usiniambie nina laana. Hapo kajaribu kuchunguza maisha yake, utakuta kweli ana Yesu Kristo, lakini anasikiliza zaidi wanadamu kuliko Mungu. Hapo anasema hana laana. Utakosaje laana huku msikilizi Mungu ambaye umemkiri? Kwa sababu unaweza ukamkiri Yesu lakini usimsikilize. Ndio maana hapa anasema endapo ukisikiliza maagizo yangu na kuyafanya nikuagizayo leo. Raba seke raba sandaraba. Mungu akusaidie kuelewa mwana wa Mungu aliye hai. Mungu atukuzwe, Mungu atukuzwe. Haleluya. Kwa hiyo msingi wa mazungumzo haya na mafundisho haya katika semina hii ya uponyaji na kufunguliwa ni kutaka kukuonyesha namna ambavyo watu wengi tuko kwenye maisha ya laana kwa sababu tunaishi bila kumsikiliza Mungu. Na laana hizi nyingine tumetengeneza wenyewe kwa kuto kumsikiliza Mungu sisi kama sisi, na nyingine zimetengenezwa na wahenga wetu. Naposema kwa habari ya wahenga wetu, namaanisha wale wazee wa ukoo wetu, babu yako, baba yako, babu yako wa babu yako wa babu yako, yaani wale waanzilishi wa ukoo wa kizazi cha ukoo wenu mlioko leo. Kwa mfano, kama ukoo wenu unaitwa ukoo labda unaitwa labda ukoo wa Mpapai, ina maana yule Mpapai mwenyewe na watoto wake na watoto wake na watoto wake mpaka ulivyo wewe hivi leo. Huwe na uhakika kama hawa kina Mpapai wa kwanza walitenda dhambi kwa kuwa wanaabudu katika miti, katika milima, kwa sababu tunajua zamani babu zetu wengi waliabudu na katika staili hizo kabla injili ya wamisionari haijawaijia. Hapo jaribu kupima. Kwa kipindi pale nilisikia wanasema Ukristo na miaka 100 sijui 50 na ngapi Tanzania, sijui ni ya Tanzania. Sina uhakika na tafiti hiyo, lakini kama sikosei ni kitu cha namna hiyo nimewahi kusikia au kusoma mahali fulani. Kwa hiyo hapa miaka ya nyuma kabla Ukristo haujaingia, nakumbuka ulipoingia uliwafikia watu taratibu. Baba zetu walikuwa na miungu yao, kila ukoo, kajaribu kuchunguza, kila kabila wana miungu yao, na ndio maana kila kabila la Tanzania lina mila na desturi yake, na ndio maana makabila mengine mila zao zinawataka kutambika, wengine mila zao zinawataka kujichanja achale kwenye miili yao, wengine mila zao zinawataka kuisalia mizimu, wengine mila zao zinawataka kwenda makaburini. Kila watu wana mila na tamaduni zao. Kwa zile mila mlizo nazo, huwe na uhakika ni kwa ajili ya miungu ya ukoo wenu. Sasa kama babu zenu, waanzilishi wa ukoo wenu, walikuwa na miungu ambayo wanaitumikia tofauti na Mungu wa Israeli, kwa kuifanyia sadaka na mambo ya makafara mengine ya namna hiyo, huwe na uhakika kuna laana ambayo ipo ndani ya ukoo huo, kwa sababu waliandama miungu mingine tofauti na Mungu aliye hai. Kwa kama utazaliwa ndani ya ukoo ambao wanatambika kwenye mizimu, wanachinja mambo ya makafara kwa ajili ya miungu mingine, wana mti ambao wanautumia kwa ajili ya ibada zao za mizimu, huwe na uhakika kwa namna yoyote ile huwezi kutoka ndani ya hiyo laana pasipo jina la Yesu Kristo.
Si kama unanipata? Kwa kama huko kwenye ukoo wako ambao unajua ukoo wako una mambo ya namna hii ambayo nimeyataja mahali hapa, basi jua ndani ya ukoo huo iko adhabu ya Mungu ndani yake. Na ukitaka ujichunguze kama ukoo wako uko kwenye adhabu ya Mungu, jaribu kuchunguza ni aina gani ya maisha mnayoishi kwenye ukoo wenu. Utakuta ndani yake hayana furaha ya pendo la Kristo Yesu, ila maisha yenu mengi yamejaa ubinafsi na choyo. Kwa nini? Kwa sababu kuna laana iko ndani yenu. Kwa kama Mungu amekupa kujua habari hii mapema, unatakiwa usimame kama balozi wa wenzako, kusimama kama mtetezi kwa ajili ya watu wako. Musa alisimamishwa na Mungu kwa ajili ya kukomboa Israeli yote. Na Mungu anaweza akakusimamisha kama Musa wa ukoo wako kwa ajili ya kupambana juu ya hizo hali zilizoko mbele yako. Kwa usije ukawa umesikia habari hizi ukakata tamaa na kunyong'onyea ukasema tumekwisha. Oh, kusudi la Mungu la kuleta semina hii sio kukuonyesha kwa kuache na ukiwa ndani yako, ni kukuonyesha na kukupa nguvu zake ndani yako zikusaidie kusimama kwa ajili ya kuvunja hizo laana. Oh, haleluya! Mungu akusaidie kudaka jina la Yesu Kristo ndani yako likuwezeshe kuvunja laana. Karabashandarabashika. Moja, tuangalie utofauti uliopo kati ya dhambi na laana. Utofauti uliopo kati ya dhambi na laana. Utofauti uliopo kati ya dhambi na laana. Kuna tofauti kati ya dhambi na laana. Ni vitu viwili tofauti. Ni vitu viwili tofauti. Na watu wengi wamekuwa wakishindwa kutofautisha vitu hivi. Wamekuwa wakifanya confusion, mkanganyiko, wakizania laana ndiyo dhambi na dhambi ndiyo laana. Kumbe dhambi ni kitu kingine na laana ni kitu kingine. Uovu ndio unaoleta laana. Uovu ndio unaoleta laana. Uovu ni nini? Uovu ni nini? Uovu ni hali ya kuishi maisha ya dhambi. Uovu ni hali ya kuishi maisha ya dhambi. Uovu ni hali ya kuishi maisha ya dhambi. Kwa hiyo uovu au maisha ya dhambi ndiyo yanayoleta laana. Ukiishi maisha ya dhambi ndipo unajiletea laana. Yaani mtu akitenda dhambi kwa kuishi maisha ya uovu, Mungu huchukizwa na mtu wa namna hiyo. Kabla ya adhabu itokanayo na dhambi ambayo mtu anaifanya, ambayo adhabu ya kwanza ya dhambi ni jehanamu. Kwa kabla ya adhabu ya jehanamu au moto wa milele, Mungu humpa kwanza mtu huyo adhabu ya kuanza kuitumikia akiwa hapa hapa duniani, wakati anasubiri majira yake aliyoandikiwa ya kufa, ndipo aende kuzimu kusubiri jehanamu. Kwa hiyo laana inakuja kama adhabu ambayo inakuja kukuadhibu ukiwa hapa hapa duniani, hapa hapa duniani. Sijui kama unanisoma. Na ili laana ije kama adhabu kwako, lazima iingie kupitia dhambi. Kwa dhambi ndiyo mlango unaofungulia laana kuingia kwenye maisha yako. Kwa hiyo kuwe na uhakika, kama hakuna dhambi kwako, hakuwezi kuwa na laana. Ila laana inaingia kwa wenye dhambi. Si kama unanisoma. Na ndio maana watu wengi kwa kutokujua ukweli wa mambo haya, wanapookoka na kumkiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wanasema laana hazina kibali kwao, kwa sababu wanajua eneo la utakatifu halina laana. Ni kweli hazina kibali, lakini kumbuka, shetani anatumia misingi yako, ile asili ulikotokea. Akiangalia asili yako ni ya hali ya uovu. Kwa hiyo ule uovu wa asili yako anautumia kupitishia adhabu ambayo inakustahili kuipata kwa sababu ya damu ya asili ya ukoo wenu. Twende taratibu sana, mwana wa Mungu, ili unisome vizuri. Ukiangalia kitabu cha Methali, ile sura ya 3, Methali 3 mstari wa 33a, Methali 3 mstari wa 33a, neno la Mungu linasema, laana ya Bwana Hii katika nyumba ya waovu. Laana ya Bwana hii katika nyumba ya waovu. Yaani laana ya Bwana au laana ya Mungu ipo ndani ya nyumba ya waovu au nyumba ya wenye dhambi kwa Kiswahili chepesi zaidi. Kwa laana ya Bwana haiwezi kuwa ndani ya nyumba ya watakatifu. Kwa nini anasema laana ya Bwana iko katika nyumba ya waovu? Kwa sababu uovu, dhambi ndiyo inayoleta laana. Nikurudishe kwenye mfano wetu halisi ambao tulianza nao kwenye hadithi yetu ya Yoabu ya jana, katika kitabu kile cha Samueli wa pili, ile sura ya pili, ile sura ya tatu mstari wa 27 mpaka 30. Samueli wa pili 3:27 mpaka 30. Tunapoisoma ile hadithi ya Yoabu, mpaka Yoabu anapewa ile laana ya makundi matano yasikosekane kwenye nyumba yake. Kumbuka ilikuja baada ya Yoabu kumuua Abneri. Kwa hiyo Yoabu anapotenda dhambi ya kumuua Abneri, ile dhambi yake ni ambayo ikatengeneza mlango wa laana kuingia kwenye maisha ya Yoabu. Kwa hiyo laana ili iingie mahali, lazima pawe na dhambi, ambayo dhambi ni mlango wa kupitishia laana. Na ndio maana unapoingia kwenye process za kutaka kuvunja laana, lazima uanze kwa kutubu dhambi ambayo ndiyo chanzo cha kuifungulia laana mlango. Na hata ukija kwenye Kumbukumbu la Torati 11:28, Mungu anaposema laana ni hapo usiposikiliza maagizo ya Bwana Mungu wenu, mkikengeuka katika njia niwaagizayo leo na kuandama miungu mingine. Ina maana hapo unakuwa umetenda dhambi ya kuabudu miungu mingine, unakuwa umevunja amri ya kwanza ya Mungu anayosema ndimi Bwana Mungu wako, usiabudu miungu mingine. Kwa unapoabudu miungu mingine unatenda dhambi ya kuvunja amri ya kwanza ya Mungu. Kwa unapovunja amri hiyo ya kwanza ya Mungu, ndipo anapoachilia laana yake kwako. Sasa najaribu kukupitisha kwenye mifano hii ya maandiko ili kusaidie kuelewa namna ambavyo dhambi ndiyo mlango wa laana kuingia kwenye maisha ya mtu. Kwa hata laana zinazotutesa leo zinatokana na dhambi za nyuma, na kibaya zaidi aliyetenda dhambi ni mwingine, ila laana inapokuja inaadhibu watu wote. Ngoja tuendelee mbele zaidi ili unisome vizuri. Jaribu kuangalia hata kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 19 na 20. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 19 na 20. Ngoja nisome uangalie. Inasema hivi: utalaniwa uingiapo, utalaniwa na utokapo. Bwana atakuletea laana na mashaka na kukemewa katika yote, katika mashaka na kukemewa katika yote utakayotia mkononi mwako kuyafanya, hata uangamie na kupotea kwa upesi, kwa ule uovu wa matendo yako ulioniacha kwayo. Mungu anaeleza namna ambavyo atakuletea laana. Laana atakuletea ni ya mashaka, laana ya kupotea, laana ya kila utakachoshika mkononi mwako kitakemewa, kitaondoka. Ina maana utakuwa haufanikiwi. Na anasema laana hizi zitakuja kwa ule uovu wa matendo yako. Kwa kama matendo yako sio maovu, hizi laana haziwezi kuja kwako, ila zitakuja pale tu ambapo uovu utakuwa umeingia ndani yako. Si kama unanipata? Na desturi ya Mungu kuachilia adhabu kwa watoto wake iko toka misingi ya kuumbwa kwa ulimwengu. Mtu wa kwanza kulaaniwa ni mwanamke ambaye ni Eva. Mungu aliachia adhabu kwa Eva ya kuzaa kwa uchungu. Ile ilikuwa ni laana, ni adhabu. Akaachilia kwa Adamu ya kutafuta kwa jasho, ilikuwa ni adhabu, ni laana. Na ndio maana tunaambiwa tunakombolewa kwa adhabu hiyo baada ya kuingizwa kwenye ubatizo, kwamba ubatizo ni sakramenti inayotuondolea dhambi ya asili. Ubatizo ni tendo la imani ambalo linatuondolea dhambi ya asili ambayo ilitendwa na wanadamu wa kwanza pale bustani ya Edeni. Kwa nini ubatizo unakuondolea adhabu hiyo? Kwa sababu usipoondolewa, ina maana utatembea chini ya laana zote. Kwa sababu kumbuka, mbele yao inakuja laana ya pili ya Kaini na Abeli. Kaini anapomuua Abeli, Mungu alimlaani Kaini akamwambia hutaishi maisha bila kuwa na kikao. Ina maana hutopata pa kukaa, utakuwa unatangatanga huku na huku. Sasa kuna watu wengi leo hii hawana pa kukaa, wanatangatanga huku na huku. Leo utamsikia yuko mkoa huu, kesho utamsikia mkoa ule, mara utamsikia leo anauza vitumbua, kesho utamsikia anauza duka, kesho utamsikia ameachana na mwanaume yule, amekuwa na mwanaume huyu. Yeye anatangatanga kwenye kila kitu, kila kitu anatangatanga tu. Unatangatanga na shule za kusomesha watoto wako. Leo unapeleka mtoto shule hii, kesho shule hii, kesho shule hii. Visingizio kila siku. Leo unahama nyumba hii, unahamia nyumba hii, unahamia nyumba hii. Unatangatanga kwenye mambo tofauti tofauti. Kumbe kwa sababu huko kwenye laana ya kutokuwa na kikao ambao alilaaniwa Kaini. Kwa kama usipojua mambo haya mapema, kama iko dhambi ambayo imeingiza laana hiyo, huwezi kufanya toba, utaishia kuangamia tu. Ndio maana Mungu ameachilia semina hii ili kusaidie kukufungua na kukuweka huru. Haleluya, mwana Mungu uliye hai. Ngoja tuangalie utofauti wa hukumu ya dhambi na hukumu ya laana. Tuangalie utofauti wa hukumu ya uovu au dhambi na laana. Utofauti uliopo kati ya hukumu ya uovu na hukumu ya laana. Kuna tofauti kati ya hukumu ya uovu na hukumu ya laana, kwa sababu uovu au dhambi na laana ni vitu viwili tofauti, ingawa vinategemeana, kwa sababu ili laana iwepo lazima pawe na udhambi, na ili laana iondoke lazima dhambi iondoke. Kwa hiyo ni vitu vinavyotegemeana, ila hukumu yake ni tofauti. Hukumu ya uovu au hukumu ya dhambi, anahukumiwa mtu mmoja tu ambaye ametenda dhambi hiyo. Hukumu ya dhambi, anahukumiwa mtu mmoja tu ambaye ametenda dhambi hiyo, na adhabu yake ni jehanamu, yani moto wa milele. Kwa unapotenda dhambi, hukumu yako ya jehanamu, unahukumiwa wewe peke yako ambaye umetenda dhambi hiyo, na hukumu yake ni jehanamu, kwenye moto wa milele. Kwa sababu Nabii Ezekieli anatusemesha kitu cha ajabu sana. Nabii Ezekieli, Mungu anamtumia kutusemesha kitu cha ajabu sana katika kile kitabu cha Ezekieli ile sura ya 18 kuanzia mstari wa 19 mpaka 30. Kitabu cha Ezekieli sura ya 18 mstari wa 19 hadi 30. Lakini mimi hapa nitasoma mstari wa 20 tu. Mstari wa 20 tu ndio nitakaosoma. Hii mingine utakaa mwenyewe kujifanyia Bible study peke yako. Ezekieli sura ya 18 mstari wa 20, neno la Mungu linasema, roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Sikiliza. Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Kwa hiyo, kwa nini aseme mwili utendao dhambi? Kwa sababu mwanadamu asili yake ni rohoni, sio mwilini. Kwa sababu mwili utabaki chini, ila roho ndio ambayo itanyakuliwa kwa ajili ya kupewa hukumu, aidha ya uzima au ya mauti. Kwa ukitenda dhambi, roho yako peke yako uliyetenda dhambi ndio itakayokufa. Kwa huwe na uhakika, usitegemee mtu mwingine kufa kwa ajili ya dhambi yako. Halina kitu kama hicho. Na ndio maana anaendelea kusema hivi, mwana hata uchukua uovu wa baba yake, wala baba hata uchukua uovu wa mwanawe. Kwa hiyo mtoto unapofanya dhambi, usitegemee kwa dhambi yako mtoto, baba yako atahukumiwa kwa dhambi yako. Kitu kama hicho hakipo kiroho, hakipo kiroho, hakipo. Ila dhambi ya mtoto hatahukumiwa mtoto peke yake, baba yake hatahusika nayo, mama yake hatahusika nayo, kaka yake hatahusika nayo, dada yake hatahusika nayo, hatahusika mtoto mwenyewe aliyetenda dhambi hiyo. Kwa hata baba unapofanya dhambi, usitegemee mke wako kuhukumiwa kwa dhambi yako. Hutahukumiwa kwa dhambi baba kama baba, hutahukumiwa kwa dhambi mama kama mama. Sijui kama unanisoma. Mungu anazungumza na wewe vizuri sana ili umuelewe. Na ndio maana akaendelea kusema haki yake mwenye haki itakuwa juu yake. Kwa pia ukifanya jambo la haki, hiyo haki yako itakaa juu yako. Usitegemee kwa matendo yako mema wengine watapewa taji ya uzima. Hapana, utapewa wewe mwenyewe kwa matendo yako. Ndio maana huwa ninawaambia vijana wenzangu, usitegemee kwa ajili ya kusali sana kwa wazazi wako ukazania kutakuingiza mbinguni.
Kitu kama hicho hakipo. Wazazi wako wataingia kwa kusali kwao, na wewe mtoto wao utaingia kwa uovu wako jehanamu. Kwa usije ukajidanganya kwa sababu una mzazi anasali sana ukajua utaingia mbinguni. Usije ukajidanganya kwa sababu una mke anaomba sana basi ukajua eti wewe mume wako utaingia mbinguni kwa ajili ya imani ya mke wako. Kitu kama hicho hakipo. Usije ukategemea kwa sababu mume wako ni mtumishi wa Mungu afu wewe umebweteka tu ukazania utahesabiwa taji ya uzima kwa ajili ya mume wako, hapo ukisema tu sisi si mwili mmoja. Hakuna kitu kama hicho. Kiroho hakuna kuoa wala kuolewa. Ndio maana hakuna hukumu inayoangalia mwili mmoja. Ila Mungu anapokuja kwa habari ya kuhukumu taji ya uzima, mke kivyake, mume kivyake, kwa sababu mbinguni unakoenda hakuna mke na mume, kuna mwili mmoja wa kumsifu Mungu tu. Sasa tafsiri ya kukupa haya ni nini? Ninataka nikuonyeshe namna ambavyo Biblia inatuonyesha uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake mwenyewe. Ila kwa upande wa laana, ni tofauti kidogo. Kwa upande wa laana ni tofauti kidogo, kwa sababu kumbuka mwanzo nimekuambia dhambi, uovu ndio unaoleta laana kwa mtu. Yaani mtu anapotenda dhambi ndipo laana inapoingia kwa mtu huyo. Ila mtu mwovu, mtu anapofanya dhambi akapewa laana na Mungu, inapoachiliwa kwake, laana haiendi kudhuru maisha ya huyo mtu peke yake, ila laana ni adhabu ambayo inagusa huyo mtu aliyetenda dhambi na watu waliomzunguka mtu huyo. Ni vitu vinachanganya kidogo, naomba usikilize vizuri. Tarudia tena hii kauli. Mtu anapotenda dhambi akaachiliwa laana kwenye maisha yake, hiyo laana haiendi kumgusa huyo mtu peke yake, ila inaenda na kugusa watu waliomzunguka mtu huyo. Ndiyo maana ukirudi kwenye Methali hii sura ya 3 mstari wa 33a, Methali 3:33a inasema laana ya Bwana i katika nyumba ya waovu. Kwa nini asemi laana ya Bwana i katika mtu mwovu, i katika nyumba ya waovu? Ina maana laana inagusa watu wengi, haigusi mtu mmoja. Na ndio maana Yoabu alipotenda dhambi, laana yake haikumgusa Yoabu peke yake, iligusa na nyumba yake. Na uwe na uhakika ndani ya nyumba kuna mke, kuna watoto, kuna ndugu, kuna jamaa, kuna watu mbalimbali unaoishi nao pale ndani. Kwa hiyo kitu ninachotaka uone hapa ni nini? Ni kwamba Yoabu alipomuua Abneri, dhambi ya kuua kwa jehanamu ataenda Yoabu peke yake, ila kwa habari ya adhabu ya laana hatoteseka Yoabu peke yake, watateseka na mke wake, mtoto wake, wajukuu wake na kizazi na kizazi kinachokuja kwa Yoabu. Ila ikija habari ya jehanamu ataenda Yoabu tu. Nikupe tena mfano mwingine. Wewe hapo unayenisikiliza muda huu, ukitenda dhambi ya kuleta laana, jehanamu utaenda wewe kama wewe. Ila Mungu akiachilia laana kwa ajili ya hiyo dhambi yako, watateseka nayo watoto wako, wajukuu wako, vitukuu na kizazi kinachokuja na kinachokuja. Kwa hiyo laana adhabu yake inagusa watu wengi, ila uovu, dhambi, adhabu yake inagusa mtu mmoja tu. Sasa ukishindwa kujua tafsiri nzuri ya mambo haya, unaweza ukajikuta unasema mimi siwezi kuwa na laana kwa ajili ya dhambi za wazee wangu wa zamani, kwa sababu hata kama wazee wetu wa zamani waliabudu kwenye milima, waliabudu miungu mingine wakapata laana, mimi leo hii nimeokoka na mpenda Yesu, siwezi kuwa na laana kwa sababu kila mtu atahukumiwa kwa dhambi yake. Lakini kumbuka kweli kila mtu atahukumiwa kwa dhambi yake, kwa sababu mwana hatachukua uovu wa baba yake. Ila kumbuka tena, laana ni tofauti na hukumu ya dhambi. Laana haimgusi muovu peke yake, ila inagusa na waliomzunguka kwenye ukoo huu. Na kinachopitisha njia ya laana kumgusa kila mtu kwenye ukoo ni damu, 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 damu. Na ndio maana unapotaka kuvunja laana lazima utumie damu ya Yesu Kristo. Na jana nilikueleza, Mungu alituambia tulinunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo kutoka kwenye ufalme wa giza, tukaingizwa ndani ya ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa nini tunanunuliwa kwa damu?
Kwa nini Yesu Kristo alipokuja ilibidi amwage damu ili atukomboe? Ni kwa sababu katika damu ndiko uharibifu ulikofanyikia. Katika damu ndiko uharibifu ulikofanyikia. Na hata laana inaingia kwa watu kupitia damu. Baba yako anapofanya dhambi akapata laana, kizazi kinacho, babu yako, nichukulie mfano mzuri, babu yako anapofanya dhambi akapata laana, anapokuja kuzaliwa baba yako, laana inamuingia baba yako kupitia damu yake, kwa sababu damu ya babu yako ndiyo damu ya baba yako. Kwa hiyo ile damu ya kwenye ukoo wenu, ya kwenye familia yenu, ndio inayoingiza laana mpaka kumfuata baba yako. Kwa kama laana hiyo inakuja na magonjwa, ndipo mtu anapoingiziwa na kisukari, anaingiziwa na magonjwa mengine. Afu wanasayansi wanaitaka magonjwa ya kurithi, magonjwa ya kurithi. Lakini mimi nataka nikueleze kiroho, hakuna magonjwa ya kurithi, sio mpango wa Mungu. Ila magonjwa ya kurithi ni adhabu ambayo inaingia kupitia laana, ni laana magonjwa ya kurithi. Sasa sitaki kupingana na sayansi. Mimi ninachokiongelea hichi ni tofauti kabisa na hasa. Nimetoa huu mfano wa sayansi ili ikusaidie kuelewa, ikusaidie kuelewa. Kwa hiyo kama kwenye damu hiyo kuna ugonjwa ambao unatokana na laana, unapita kukuingia na wewe. Kwa baba yako naye anapokuzaa wewe, kwa sababu na wewe ni damu ile ile ambayo chanzo chake ni babu yako aliyotenda uovu, ile laana inapita kwa baba yako inakuingia na wewe, kwa sababu na wewe ni wa damu hiyo, unafanywa kuwa mtu mwenye hiyo laana kwa ajili ya damu. Kwa hiyo laana inakuwa inatembea kizazi na kizazi, inaingia kupitia damu. Na ndio maana unapotaka ushughulike na laana, lazima uachilie damu ya Yesu Kristo kwenye damu ya ukoo wenu, ili kusudi iingie ikukomboe, ikutoe kwenye hicho kifungo, ikupeleke kwenye uzima. Haleluya! Kwa hiyo mpendwa katika Kristo, vitu ninavyokuonyesha mahali hapa ni vitu ambavyo vinakusaidia kugundua mambo kadhaa ndani yake, ambayo ngoja tusome kitabu hichi cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 45 mpaka 46. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 45 hadi 46. Neno la Mungu linasema, na laana hizi zote zitakuijilia juu yako, zitakuandama na kukupata hata uangamizwe, kwa kuwa hukuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, kushika maagizo yake na amri zake alizokuagiza. Kwa hapa tunaona kabisa Mungu anaeleza katika mstari wa 45 kuna laana zinazokuja kwa mtu kwa kutokusikiliza maagizo ya Bwana. Sasa mstari wa 46, kumbuka ni mtu mmoja ndiye hajasikiliza maagizo ya Bwana. Kwa hiyo huyu mtu jehanamu ataenda yeye peke yake kwa sababu hajasikiliza maagizo ya Bwana. Ila sikiliza kitu cha ajabu ni kushangaza ambacho Mungu ananishangaza mimi na wewe. Sikiliza hichi kitu cha ajabu, mstari wa 46. Mstari wa 46 kwenye hii Kumbukumbu la Torati sura ya 28 anasema, nazo zitakuwa juu yako kwa ishara na ajabu, na juu ya uzao wako milele, na juu ya uzao wako milele. Sio mimi nimeongea, ni neno la Mungu limeongea kwamba usipotii, inapokuja adhabu ya laana itakaa juu ya uzao wako milele. Kwa hiyo kila uzao utakuwa unaibuka kwenye uzao wako, utakuwa unarithi hiyo laana. Ila adhabu ya jehanamu utaenda wewe, lakini laana utahukumiwa wewe. Sasa unaweza ukajiuliza kitu kimoja, unaweza ukajiuliza kitu kimoja, kama dhambi ndio inayoleta laana, kwa nini dhambi niende jehanamu peke yangu, afu laana tupate watu wengi, huku dhambi na laana vinategemeana? Unaweza ukajiuliza swali hili, unaweza ukajiuliza swali hili mwenyewe. Lakini kabla haujaanza kujipa majibu ambayo wakati mwingine yanaweza kukuchanganya akili, ngoja nikupe majibu. Laana ni kwa sababu laana ni adhabu inayogusa maisha ya mtu kimwili tu akiwa hapa hapa duniani. Kwa laana mnapata watu wengi, mnapata watu wengi, apate mtu mmoja mwenye ule uovu peke yake, kwa sababu laana ni adhabu inayogusa maisha ya mtu ya kimwili tu akiwa hapa hapa duniani. Ila dhambi au uovu, adhabu yake inagusa kiroho tu. Kwa adhabu ya jehanamu, adhabu ya jehanamu inagusa maisha ya mtu ya kiroho tu. Ndiyo maana anapata aliyetenda dhambi mwenyewe peke yake. Hiyo ni sheria ya ufalme wa Mungu, ni kanuni ya ajabu sana.
Kwamba kiroho unahesabiwa mtu mmoja mmoja. Ndio maana Mungu alisema kondoo mmoja akipotea, hakuongelea kondoo 10, kwa sababu kiroho Mungu anahesabu mtu kuanzia mmoja mmoja. Na anapoongelea kwa habari ya kondoo haongelei mwili, anaongelea roho ya mtu aliyekuwa hai kiroho. Kwa hiyo hata unapotenda dhambi unageuka kuwa mbwa mwitu peke yako, na jehanamu utaenda wewe kama wewe, kwa sababu ni adhabu inayogusa maisha yako ya kiroho. Na ndio maana jehanamu huwezi kwenda mpaka lazima ufe kwanza hapa duniani, tuache kukuona kabisa. Baadaye Yesu Kristo ndio haje kwenye hukumu ya uzima wa milele, hawapeleki mwili ubaki, afu inaenda kuangamia ni roho yako jehanamu. Na ambaye anaenda kukaa kwenye uzima wa milele ni roho yake, ambapo anaenda anavikwa mwili mpya kwa ajili ya kumwabudu nao Bwana. Na leo jehanamu utaenda kupata mwili wako wa kuangamia nao jehanamu, ambako funza atakuwa na kutoboa na kushambulia katika mambo kama hayo. Kwa hiyo ndio maana jehanamu unapotenda dhambi unaenda peke yako, kwa sababu ni sehemu, ni ulimwengu wa roho, adhabu yake ndio inapotolewa. Lakini laana adhabu yake inatolewa kwenye ulimwengu wa mwili, yani maisha hapa hapa duniani. Na ndio kwa sababu sasa laana adhabu yake inatolewa kwenye maisha ya kimwili ya hapa hapa duniani. Ndio maana unapata na watu wengine ambao wapo na wewe hapa hapa duniani, kwa sababu ushirika wao wanahusiana na wewe kupitia damu. Kwa sababu anapotenda dhambi baba, watoto wake wanakula kwa kupitia baba huyo. Kwa baba akilaaniwa uchumi wake, huwe na uhakika njaa itakapokuja na watoto wake itawapata, kwa sababu baba ana adhabu ya Mungu. Na kwa hiyo watoto wake wataadhibiwa kwa staili hiyo. Si kama umenielewa vizuri hapo. Hata ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 58 na 61, ngoja tuangalie hapo. Natumia sana leo kitabu hichi cha Torati kwa sababu ndio kitabu ambacho kimeelezea vizuri sana habari ya laana, kimeelezea vizuri sana. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 58 na 61. Neno la Mungu linasema hivi: kama hutaki kutunza kufanya maneno yote ya Torati hii iliyoandikwa katika kitabu hiki, upate kulicha jina la hili na la fahari na utisho wa Bwana Mungu wako, ndipo atakapofanya Bwana mapigo yako yawe ya ajabu, na mapigo ya uzao wako mapigo makubwa kwelikweli, kudumu sana, na magonjwa mazito ya kudumu sana. Angalia vizuri hapo. Mungu anaongea wazi kabisa kwamba usipofanya yale anayoyafanya ataachilia adhabu kwako, yani laana, mapigo kwako na kwa uzao wako, mapigo kweli kweli na magonjwa mazito ya kudumu sana. Mfano kisukari ni gonjwa zito la kudumu sana. Mfano BP ni gonjwa zito la kudumu sana. Vidonda vya tumbo ni gonjwa zito la kudumu sana. Ukimwi ni gonjwa zito la kudumu sana, na mengine kama hayo. Afu anaendelea kusema, naye atakurejezea maradhi yote ya Misri juu yako uliokuwa ukiyaogopa, nayo yatakuambatana na wewe. Maradhi ya Misri ni yapi? Kuna tauni, unaweza ukaita leo ukimwi, kuna kifafa. Yote hayo ni maradhi ya Misri. Kumbuka wakati Yesu anafanya kazi, amepambana sana na watu wenye kifafa. Kwa ukiwa na magonjwa ya namna hiyo, ni magonjwa ya Misri na mengine kama hayo. Anaendelea kusema mstari wa 61, tena kila ugonjwa na kila pigo yasiyoandikwa katika kitabu hiki cha Torati hii atakutia nayo Bwana juu yako hata utakapokwisha kuangamizwa. Kwa pia laana nyingine utakayoipata ni kila ugonjwa usioandikwa kwenye Torati. Katafute kwenye Biblia kama kuna ukimwi upo kwenye Biblia. Hakuna ukimwi kwenye Biblia hujaandikwa, lakini utaupata endapo ukiishi maisha ya dhambi, unapata adhabu ya ukimwi. Na ndio maana kajaribu kufuatilia familia nyingi, akifa baba na ukimwi, utakuja kuona mtoto naye atakuja afe na ukimwi, mama mdogo na ukimwi, mwingine. Kwa ukimwi huwa ni kama roho fulani inayofuata kwenye familia. Kafuatilie kisukari, akifa baba na kisukari, utakuja uone na mwingine anapata kisukari anakufa, na mwingine anapata kisukari anakufa. Kwa hiyo inakuwa kama ni kitu fulani cha kurithi ambacho tunakiona kama ni kinakuja from genetic inheritance, kumbe nyuma yake kuna adhabu ya laana ambayo kimepitia kuingia. Sasa jaribu kuangalia magonjwa yote haya ambayo ni laana za Mungu ambayo unayapata, hauyapati ukiwa jehanamu, yanapatikana hapa hapa duniani kabla haujafa. Kwa nini? Kwa sababu adhabu ya laana inagusa maisha ya duniani, na kwa sababu yanakupata hapa hapa duniani, ndio maana unapata na watu waliokuzunguka.
Kwa nimejaribu kukupa mfano huu mzuri wa kibiblia ili kusaidia kuelewa. Kwa siku hii ya pili tutakomea hapo. Mungu akusaidie kufungua zaidi ili uelewe mengi zaidi, na ili uelewe mengi zaidi katika semina hii, naomba uwe na unyenyekevu ndani yako, uendelee kufuatilia semina hii na siku ya kesho ya tatu, kwa sababu masomo haya ni mwendelezo, ni mwendelezo, ndipo utaendelea kuelewa zaidi. Kwa haraka haraka unaweza usielewe kuchanganya akili, lakini kuwa na unyenyekevu ndani yako ili Mungu akusaidie kuelewa. Haleluya, mwana wa Mungu ali hai. Kwa siku hii ya pili ya leo tutaishia hapa kwa leo. Muda huu nitaomba niende nikamshukuru Mungu. Yamkini ulikuwa unasikiliza semina hii na ndani yako bado haujamkiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na umejiona kwa namna moja ama nyingine, kuna sehemu umefungwa kwenye hizi laana, kuna sehemu unayaona maisha yako kabisa ni ya laana. Nilikueleza jana, hatua namba moja ya kuondoka kwenye laana ni kumpa Yesu Kristo maisha, kuamua kumkiri Yesu Kristo, kuamua kuokoka. Na kuokoka sio kuhama kanisa moja kwenda kanisa jingine, ila kuokoka ni kuacha dhambi, kuanza maisha matakatifu. Haijalishi uko mahali gani, ila cha msingi umeacha dhambi, umehama duniani, umeanza kuishi kama Yesu Kristo anavyokuelekeza, kama Mungu, kama Roho Mtakatifu anavyotaka. Tayari umekwisha kuokoka kwa jina la Bwana aliye hai. Kwa asije mtu akakudanganya kukwambia kuokoka ni kuhama kanisa hili uende kanisa jingine. Kwa mwana wa Mungu aliye hai, naomba nikuongoze sala hii nawe uifuatishe, itakusaidia kuingia kwenye kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na ukishaongoza sala hii, baada ya hapo naomba uhakikishe unitafute inbox, ili kuna maelekezo nikupe ya kufanya ambayo yatakao kusaidia kuukulia wokovu ulioupokea. Kwa hiyo unitafute inbox baada ya hapo. Naomba useme, "Ee Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya siku hii ya leo ambayo umeendelea kuzungumza nami mambo tofauti tofauti juu ya laana. Asante Yesu, maana umenifungua, umeniponya, nimejua maisha yangu yana laana, kwa sababu laana hii iliingia kwa mlango wa dhambi. Ninatubu kwako, naomba unisamehe, naomba unirehemu. Msamehe hata kila aliyetenda dhambi ndani ya ukoo wangu, akafungua mlango wa laana kuingia. Naomba uwasamehe vizazi vyote vya ukoo wangu. Nisamehe mimi pia kwa dhambi zangu zimeleta laana inayogharimu maisha ya wengine. Naomba unisamehe. Kwa kuwa nimejua ukweli leo, ninamkataa shetani na laana zake zote na mambo yake yote na dunia yake yote. Ninakiri leo kwamba ninakuamini Yesu Kristo, Mungu Jehova uliye hai, Roho Mtakatifu, kwamba ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Na neno lako linasema kila atakayeliitia jina la Bwana naye ataokoka. Naamini leo kwa kuliitia jina lako Mungu uliye hai, tayari nimeokoka. Asante Yesu kwa kunifanya mwanao. Sifa kwako Yesu. Baada ya kufanya sala hii, naomba unitafute inbox ili kuna maelekezo nikupatie yatakayokusaidia kujua namna ya kupanda mlima wa maombi mpaka laana hizi kuvunja kabisa kwenye maisha yako. Na kwa hiyo ambaye umesikia semina hii, kuna mahala unasikia kuguswa na tayari umeshakwisha kumpokea Yesu Kristo, naomba uendelee kuifuatilia semina hii mpaka mwisho. Tutakuwa tuna maombi siku za mbeleni kwa ajili ya kuvunja laana moja baada ya nyingine. Kwa hiyo naomba uwe na utulivu ndani yako. Muda huu tutaenda kuomba kwa ajili ya magonjwa mbalimbali ambayo yanawasumbua watu ambao wametuma mahitaji yao ndani ya madhabahu. Kwa muda huu tutapata nafasi kidogo ya kuombea magonjwa mbalimbali, kuwaombea watu wenye shida mbalimbali, Mungu aweze kuwaponya magonjwa yao. Kwa majira haya nakukaribisha kuendelea kufuatilia huduma hii kwa sababu tutakwenda kufanya maombi kwa ajili ya wagonjwa mbalimbali.
na shida mbalimbali ambazo wameweza kutuma madhabahuni hapa. Taenda kufanya maombi. Kuna watu ambao wametuma maombi yao, unaweza ukaungana nami kuanza kuomba majira haya. Baba, katika jina lako mtakatifu, Mungu wa mbinguni, nakushukuru Mungu kwa ajili ya watoto wako ambao Bwana wameweza kutuma mahitaji yao ndani ya madhabahu hii Mungu, wakisema juu ya habari ya magonjwa yanayowasumbua na kuwatesa. Roho Mtakatifu, tunakushukuru Bwana wa uzima, kwa sababu ndani ya semina hii umeachilia upako wa kipekee kwa ajili ya kuponya na kufungua watoto wako, na ulituma neno lako kusudi tupone, na neno lako ndio hili ambalo tumesikia leo na tutaendelea kusikia kwenye maisha yetu, kwamba Mungu wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na haupendi tuiabudu miungu mingine, bali unapenda tukuabudu wewe peke yako. Nasi Mungu, kwa kutii kauli hiyo, ndio maana tumekimbilia mbele ya madhabahu yako Mungu uliye hai, ili Bwana tupate msaada, maana kwa kuwa tunakuabudu wewe, tunaamini na msaada wa uponyaji na uzima ni kwako Mungu uliye hai, Jehova Mungu ni uliye mwenye nguvu na uzima. Bwana, tunakuja mbele zako Jehova majira haya, mtumishi wako nikisimama katika nafasi ya kiuhani kwa ajili ya kuombea watoto wako Jehova. Ninaomba Mungu kwa ajili ya mtoto wako anayesumbuliwa na BP, ambaye Mungu BP imekuwa ikimpanda mara kwa mara kiasi ambacho amekata tamaa, anajiona kama anataka kufa. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, natuma damu ya Yesu Kristo popote alipo mtoto wako Bwana, katika jina la Yesu, damu yako ifike hapo Temeke alipo mtoto wako Kalenga, ikaachilie uzima ndani yake. Oh, hiyo BP ambayo inamtesa na kumfunga, naomba damu ya Yesu Kristo iachilie uzima, iondoe hali ya mauti ndani yake, iondoe hali ya mauti ndani yake katika jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji dhidi ya BP hiyo, iondoke leo katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Mungu hata kwa ajili ya mtoto wako Bwana, ambaye kila shule anayosoma anakuwa na feli. Oh, kila mwanaume anayepata anamkimbia, anakuta ni mume wa mtu mwingine. Amekuwa akiandamwa na roho mbalimbali ya kukataliwa, amekuwa na mawazo kiasi ambacho amekata tamaa, haelewi afanye nini. Mungu, namkabidhi mtoto wako hivi furaha mbele zako Jehova. Oh Mungu, naamini kwako kunayo furaha ya uzima, kwako kunayo tumaini Bwana wa majeshi. Naomba kwa ajili ya mtoto wako Bwana ukaachilie msaada kila pepo mchafu aliye ndani yake, aliyemfunga mpaka amekuwa na maisha ya namna hii, katika jina la Yesu Kristo apokee moto popote alipo, moto wa Roho Mtakatifu ushuke mahali hapo, ukaondoe hali hiyo Bwana kukataliwa, ukaondoe hali hiyo iliyomfunga kukutana na wame tu za watu, ikaondoe hali hiyo iliyomfunga ya kukataliwa katika kila analofanya, iondoke leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Moto wa Roho Mtakatifu, hiyo roho iondoke ndani yake. Oh Mungu, ukasimame hata kwa ajili ya mtoto wako Bwana, ambaye Mungu amekumbwa na tatizo la pingili za uti wa mgongo. Pingili za uti wa mgongo zimemwandama mtoto wako Rosi kiasi ambacho Bwana Yesu anaishi kwa mateso. Oh Mungu, kwa neno lako la uponyaji na kufungua mahali hapa, na achilia jina la Yesu Kristo katikati ya uti wa mgongo wa mtoto wako Rosi, hapokee moto katikati ya uti wa mgongo. Moto wa Roho Mtakatifu shuka katikati ya uti wa mgongo. Naomba moto wa Roho Mtakatifu ushuke katika jina la Yesu Kristo. Moto wa Roho Mtakatifu katikati ya uti wa mgongo. Moto wa Roho Mtakatifu wenye nguvu, ninaondoa hali zote za pingili za uti wa mgongo, ninauachilia uti wa mgongo ukakae katika mpangilio wake. Naomba Mungu uume upya mgongo huo Bwana, ukaunyooshe. Kama kuna chanzo cha kusababisha mpingili zake zikae vibaya, na achilia damu ya Yesu katikati ya chanzo hicho. Oh Mungu, tengeneza uti wa mgongo sasa, moto ushuke kwenye huo mgongo, akapokea uzima leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, naomba usimame kwa ajili Bwana ya mtoto wako Elena, Mungu Baba na Roga, naomba rehema kwa ajili yao. Naomba Mungu achilie rehema kwa ajili ya watoto wako Bwana, uweze kuwatakasa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Kila aina ya maisha wanayoyaishi Mungu yaliyo kinyume Bwana na utaratibu wa ufalme wako, kila mara ambapo adui anawapepeta na kuwachezea, naomba Mungu achilie uponyaji na ukombozi wa damu ya Yesu Kristo katikati ya watoto wako wa Bwana, wapate kukombolewa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, naomba hata kwa ajili ya mtoto wako Gift ambaye Mungu amekuwa akikumbwa na tatizo la kushtuka mara kwa mara, mtoto wako amekuwa akishtuka mara kwa mara. Oh Mungu Baba, naachilia nguvu ya Mungu ndani ya mtoto wako Gift, upako wa uponyaji na kufunguliwa hiyo ndani ya semina hii kutoka kwenye ufalme wa Mungu ushuke katikati ya mtoto wako Gift katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila hali iliyomkamata na kumpa majeraha ya ndani, kila hali iliyomfunga mtoto wako Gift katika jina la Yesu nawasha moto katikati ya mtoto wako Gift, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu katikati ya tumbo la uzazi wa mama yake, moto wa Roho Mtakatifu katikati ya kitovu chake, moto wa Roho Mtakatifu katikati ya baba yake, moto wa Roho Mtakatifu katikati ya mazingira yaliyozunguka mtoto huyo Bwana. Kila hali iliyomkamata na achilia uzima katika jina la Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu ushuke mahali hapo, uzima.
Uingie ndani ya mtoto huyo Bwana. Naomba Mungu kwa ajili ya watoto wako wenye shida tofauti tofauti ndani ya madhabahu hii Mungu, ambao wana shida kwenye ndoa zao, ambao wana shida kwenye uchumi wao, ambao wana shida kwenye maisha yao ya kiroho, wenye shida kwenye makanisa yao, wenye shida kwenye vikundi vyao vya sala, naomba upako wa uponyaji na kufunguliwa ushuke ndani ya shida hizo, ukaponye Yesu Kristo majeraha ya watoto wako, ukaponye shida hizo Jehova, ukawafungue ili shida hizo zikayeyuke jioni ya leo, zikatoweke kabisa kwenye maisha ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Pokea moto wa Roho Mtakatifu sasa, pokea moto wa Roho Mtakatifu popote unaposikia maombi haya, pokea nguvu za Mungu zishuke hapo ulipo, pokea nguvu za Mungu zishuke hapo ulipo, zikakuponye kwenye hiyo shida yako uliyoificha kwa muda mrefu ndani yako. Oh, zikakuponye kwenye hiyo janga linalokusumbua, zikakuponye kwenye hicho kifungo kilichokushika kinakufanya ushinde kukaa karibu na Bwana. Oh, Rabba Sheki, pokea moto wa Roho Mtakatifu, pokea moto wa Roho Mtakatifu. Damu ya Yesu Kristo ishuke hapo ulipo, damu ya Yesu Kristo katikati ya nyumba hiyo inayokusumbua, katikati ya mtoto huyo anayekusumbua, katikati ya ndoa hiyo inayokusumbua, katikati ya uchumi huo, katikati ya kanisa hilo, katikati ya huduma hiyo, damu ya Yesu Kristo ishuke kukomboe, maana yeye Bwana ni wa agano la ukombozi. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Raba sheke robo sanda raba shaka. Mungu, achilia nguvu zako katikati ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Thank you Jesus. Asante Mungu kwa ajili ya maombi haya. Na kuamini Mungu umesikia tulivyoomba watoto wako. Asante Mungu kwa kadiri ya upako wako na nguvu zako Mungu. Asante Roho Mtakatifu kwa kuendelea kutufundisha katika semina hii. Asante Mungu kwa kuendelea kutembea pamoja nasi. Bwana, narudisha utukufu kwako kwenye kila ulilosema nasi siku ya leo. Naomba Mungu utukufu na heshima ukurudie wewe peke yako. Jina lako litukuzwe Alfa na Omega, maana ni Mungu ambaye haufananishwi na kitu kingine. Bwana Yesu, naachilia watoto wako chini ya ulinzi wako. Naomba Mungu utulinde watoto wako, utubariki na kutufunika kwa damu yako Yesu Kristo. Tuepushe na kila roho za visasi na mashambulizi. Moto wa Roho Mtakatifu utulinde daima. Neema ya Mungu endelee kuonekana kwetu. Hata siku hii ya pili tunaikabidhi kwako, tukiamini Bwana u pamoja nasi, utakuwa tena nasi kesho kwa ajili ya siku ya tatu. Asante Mungu, sifa kwako Yesu, katika jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.